Sisi tunapowazungumza maimamu hatuzungumzi mtu wa kawaida. Tunapomzungumza Ali ibn Abi Talib hatuwezi kumfananisha na mtu mwingine yoyote. Ali ibn Abi Talib ni number 1 baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wasitusingizie mengine, wasitusemee kwamba sisi twafadhilisha Ali kuliko Mtume. Haya wanatusemea. Sisi twasema Ali ndio namba 1 baada ya Mtume, baada ya Mtume, sio mwingine yoyote. Khalifa wa kwanza ni Ali. Alipoondoka Ali ni Hassan, alipoondoka Hassan ni Hussein. Na leo tunapomzungumza Hussein twamzungumza imamu wa tatu. Tunapomzungumza Hussein twalikuza la Hussein, kwa sababu la Hussein ndo linatupa tafsiri zote za huku nyuma. Hussein ndo anatoa tafsiri kwa nini watu walimchukua Abubakari akawa khalifa wa kwanza asiwa Ali. Hussein ndo anatafsiri. Hussein ndio anatoa tafsiri kwa nini Umar awe ni khalifa wa pili sio Ali abaki kwenye ukhalifa. Hussein ndo anatoa tafsiri kwa nini Uthman awe ni khalifa wa tatu. Tafsiri hiyo inatolewa na Hussein. Karbala ndo tafsiri yoyote haya. Ndio maana tunaikuza Karbala. Kama hujarudi kwa Hussein hutopata jawabu kwa nini Uthman ibn Affan aliuawa Madina, ndani ya Madina, wakati amezungukwa na maswahaba. Watu wakaja kutoka Misri wakamuua, wakamzunguka siku 40 mpaka wakamuua bila kutetewa na Waislamu wa Madina, bila kutetewa na maswahaba. Tafsiri hii hakuna mtu alionayo isipokuwa utaipata kwa al-Imam Hussein.